Ni kweli Yusufu ni waziri mkuu,
Truly, Joseph is the prime minister,
lakini hawezi kuwa waziri mkuu akiwa gerezani.
but he can't be a prime minister in prison.
Ili Mungu amfanye kuwa waziri mkuu,
For God take him to become the minister,
hakwenda kumfanyia waziri mkuu gerezani.
he did not do it while in prison.
Alifanya kila namna amtoe kwanza kwenye gereza.
So he did whatever to take him out of the prison.
Ndipo akamuotesha ndoto
And that's how he made him to have a dream.
mfalme, na alipoota akatafuta wa kutafsiri.
A dream, the king. And when the Pharaoh had a dream, he sought people to interpret.
Haupaswi kukaa gerezani kama we ni Yusufu.
You are not supposed to be in prison if you are Joseph.
Mwambie jirani yako, it is highly spiritually prohibited to you to remain in a prison if you are Joseph.
Ni marufuku kubwa kabisa wewe kubaki kifungoni kama wewe ni Yusufu.
Mungu akamwangalia Yusufu
So God looked at Joseph and he said, how can I get him out of this mess?
akasema, namtoaje hapa? Anakuwaje waziri mkuu na tayari yuko kwenye kifungo?
How can he become the prime minister? And already is put in prison.
Kuna watu nyie ni wachungaji wazuri, lakini mpo kwenye vifungo.
Some of you are good pastors, but you are in bondage.
Ni wainjilisti wazuri, lakini mpo kwenye vifungo.
You are good evangelists, but you are in prison.
Ni waalimu wazuri, lakini mpo kwenye vifungo.
You are good teachers, but you are in prison.
Sasa Mungu anachotaka ni nini?
So what God wants is, He wants to set you free so as to go to a ministry this year.
Anakufungua ili uende kwenye hatima yako. Mwaka huu kama utahubiri, watu wataona kweli wewe una kitu cha Mungu.
If you preach, people will see you have something.
Mwaka huu kama utatabiri, watu wataona kweli wewe ni nabii wa Bwana.
This year, if you pray, people will see you are the prophet.
Sikiliza, lazima utoke kwenye kifungo.
You must get out of prison.
Kwa nini?
Why? It's impossible.
Haiwezekani Yusufu akabaki gerezani kama ana hatima ya kuwa waziri mkuu.
Joseph remain in prison if has a destiny to become the prime minister. To be prophet.
Na mimi nataka nikwambie neno moja.
I want to tell you one word.
Mwaka huu hutafanya huduma ya kubahatisha.
This won't be a minister of business.
Okay, labda huduma haikuhusu, hautafanya biashara ya kubahatisha.
You can't get business.
Hautafanya kazi ya kubahatisha.
You can't work again.
Maana sisi ni kina Yusufu.
We are Joseph.
Sisi ni kina Yusufu.
We are Joseph.
Hatujabeba hatima zetu wenyewe.
Don't carry your own destiny.
Tumebeba na hatima za mataifa.
With the country, destiny of the nation.
Tumebeba hatima za ukoo. Kama unaamini sema amina kama radi.